Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, ninakushukuru. Asante Mungu mwaminifu ambaye umetukirimia neema ya siku nzuri ya Jumanne ya leo, kwa jinsi ambavyo umetukirimia nafasi ya kuingia na kutoka katika mazingira tofauti tofauti. Baba, tunakubariki kwa sababu ya nguvu yako, nami ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari nikikushukuru kwa yote ambayo umeyaruhusu yatutokee katika siku njema leo. Tunaomba rehema tulivyowaza kunena na kutenda kinyume na mapenzi yako, na tunakusihi sana Mungu wetu na Baba yetu, ututakase kwa damu yako ya thamani katika roho, nafsi na katika miili yetu. Na Baba yangu, ninakushukuru kwa muda huu mzuri ambao unaenda kutusemesha tena neno lako la kinabii. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Ninaamini kuna eneo ambalo unaendelea kujengwa, unaendelea kujifunza, na hili ni ombi langu kwako kwamba Mungu akaendelee kukutia nguvu, Mungu akaendelee kukusaidia, tukaendelee kujidhabihu katika ombi hili. Na ninataka niseme kitu kidogo tu jioni ya leo, namna ambavyo tunaweza tukaomba mapenzi ya Mungu kutimia kwenye mahusiano. Na hili nitalieleza katika muktadha muwili mkubwa. Vijana ambao hamjaingia kwenye mahusiano, lakini pia watu ambao wako kwenye mahusiano. Kama nilivyosema asubuhi, waraka wa kwanza wa kitabu cha Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 14 na ule wa 15 anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, Mungu anatusikia. Na kama Mungu anatusikia tunachoomba chochote, basi tunajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Nikasema kwamba unaweza ukaona maandiko yanavyotuambia ni muhimu sana kuelewa mapenzi ya Mungu ni nini katika kitu ambacho tunakiomba. Ni maombi yepi unayabeba katika siku? Yamkini katika mfungo wako, yamkini una maombi maalum. Ninakusihi sana, rudi kwenye maandiko uelewe mapenzi ya Mungu ni nini katika hayo maombi unayotaka kuyaomba. Mapenzi ya Mungu ni nini? Sasa jioni ya leo ninataka nizungumze tu kwa ufupi jinsi ambavyo unaweza ukaombea mapenzi ya Mungu kutimizwa katika mahusiano. Mpendwa mwana Mungu, Mungu Baba ameachilia mahusiano kama zawadi nzuri ya baraka na ya neema mikononi mwetu. Lakini kwa nyakati tofauti tofauti mahusiano huwa yanakuja kuleta maumivu makubwa katika maisha. Mahusiano huwa yanaleta confusion kubwa katika maisha. Mahusiano huwa yanakuja kuleta shida kwenye maisha kama hatutaweza kujua kusudi la Mungu ni nini. Ni kweli mahusiano ni kitu ambacho Mungu amekiachilia kama baraka. Lakini ninakuhakikishia kuna nyakati mahusiano huwa yanageuka kuwa fujo, yanageuka kuwa utata, yanageuka kuwa uchungu, yanageuka kuleta maumivu makubwa sana kwenye maisha. Ndio maana ni muhimu sana kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye mahusiano. Vijana ambao mnajiandaa kuingia kwenye mahusiano, hili ni ombi muhimu sana. Mnapokuwa kwenye uchumba, ni muhimu mno kuomba Mapenzi ya Mungu yatimizwe juu ya yule mwenza ambaye unatamani kuingia naye bondi la maisha. Kwa sababu kama ukiingia na mtu ambaye mahusiano yenu si mapenzi ya Mungu, atageuka kuwa mwiba mkubwa sana katika mahusiano yako. Atageuka kuwa shida kubwa sana. Atageuka kuwa kikwazo katika kile kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yako. Atageuka kuwa uchungu kwenye maisha yako. Na zaidi ya yote, inaweza ikawa ni ngumu mno kulitimiza kusudi la Mungu ambalo anataka ulitimize kwenye maisha yako, kama unakaa kwenye mahusiano ambayo siyo mapenzi ya Mungu. Katika mazingira hayo ya mahusiano ya wao yote, ni muhimu kuomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Ni muhimu sana katika mahusiano ukafunga kila milango isiyo sahihi na kumsihi sana Mungu na kuomba neema ya Mungu kuwaongoza katika mapenzi yake, ili tuweze kujua neema Mungu ambavyo inaweza kutusaidia kuvuka. Hili ni ombi muhimu sana kwa watu mlioko kwenye mahusiano, kwa watu ambao mnataka kuingia kwenye mahusiano. Hili ni ombi muhimu sana ili isije ikafanyika kuwa kikwazo katika maisha yako. Na mimi ni ombi langu jioni ya leo, tutaenda kumwomba Mungu kwa ajili ya jambo hili. Ninafahamu mara kadhaa, mara nyingi, wakati na wakati, mahusiano yameleta confusion kubwa sana kwenye maisha ya watu. Mahusiano yameleta maumivu makubwa sana. Kwa ni muhimu kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye mahusiano yetu. Hili ni ombi muhimu sana. Na tunaporuhusu mapenzi ya Mungu kutimia, maana yake ni nini? Hata kama kuna mazingira ambayo shetani inawezekana amepenyeza rupia kuhakikisha anavuruga kitu, tunapoendelea kumwomba Mungu kwa juhudi kwa habari ya mapenzi ya Mungu kutimia kwenye mahusiano yetu, unaona neema ya Roho Mtakatifu ikiachiliwa kuja kuwaimarisha, inaachiliwa kuja kuwatia nguvu, inaachiliwa kuja kuwainua, inaachiliwa kuwatia nguvu hata katika mazingira magumu ili muweze kuvuka. Baba, ninakushukuru, rehema na neema zina wewe Bwana. Jioni ya leo tunapoenda kujipumzisha watoto wako, Mungu wangu, ninalibariki jina lako. Wewe ulianzisha mahusiano kati ya Adam na Eva katika bustani ile Edeni, ukawabariki watumishi wako. Tena Mungu ukawaamuru waende wakazane na kuongezeka, ili Mungu akaweze kuijaza nchi, wewe ukaweze kutukuzwa. Wewe ulibariki Mungu mahusiano. Lakini tunajua kama neno lako linavyosema Bwana Yesu katika Yohana 10 mstari wa 10 ya kwamba adui huja kuchinja na kuua na kuharibu. Mara kadhaa tumemwona adui akija kuchinja na kuua na kuharibu mahusiano mengi. Na hivyo tunahitaji neema yako Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kutusaidia. Tupe neema kuvuka hata kwenye changamoto, kama neno lako ambavyo nimekuwa likisema nasi, yeye ajidhania ya kuwa amesimama na angalia asianguke, ya kwamba wewe Mungu huo unaachilia kila jaribu katika namna ambavyo liko katika uwezo wetu, lakini pale utakapotuona Mungu tukielemewa, Bwana utafanya mlango wa kutokea. Nami ninaomba Mungu wangu na Baba yangu, achilia mlango wa kutokea juu ya mtoto wako huyu ambaye anapita kwenye mahusiano magumu. Mapenzi yako Mungu yatimizwe, mapenzi yako Mungu yatimizwe juu yao. Ninaomba neema yako Bwana jioni ya leo, mapenzi yako Mungu yatimizwe katika jina la Yesu Kristo. Na ninawaombea watoto wako hawa ulinzi wako Mungu usiku wa leo wanapoenda kujipumzisha. Baba, ninawaombea neema ya ulinzi wako. Ninaombea Mungu neema mkono wako wa neema kuwafunika usiku wa leo. Damu yako mwana kondoo Yesu Kristo ninaomba ikawatamia, ukawajalie neema kuvuka salama. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu utaenda kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, mimi nikutakia baraka za Mungu jioni ya leo unapoenda kujipumzisha. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru.
0758 443873. Mungu aliye hai akubariki.